Mimi nalibariki kanisa hili kwa jina la Yesu. Kanisa la sasa halitaki uadilifu, linataka uhuru. Linataka uhuru. Nimewahi kuhubiri kanisa hapa Dar es Salaam, nimeshawahi kuhubiri huku nyuma kama makanisa matatu. Nahubiri huku naona nguo ya ndani ya mwanamke. Yaani mwanamke anakuja na sketi yake fupi, anakaa hivi. Tena anakaa kiti cha mbele, mwingine anachukua handkerchief anaweka hivi. Kama ulikuwa unajua inahitaji support, kwa nini ulivaa? Mwingine anangeka anaweka mkoba hapa. Mwingine amekaa kiti cha mbele, anaanza kuongea na mwenzie kabana miguu hivi, anapotaka kuongea na wanyuma hivi, miguu inafunguka. Mimi nianze kupata tabu ya kukwepesha macho sababu ya mjinga mmoja. Halikani. Ngoja mimi niwaambie watu wa Mungu, kwa nini tunavaa nguo? Tunavaa nguo namba moja ili kusitiri miili yetu. Namba mbili, tunavaa nguo sababu ya wengine. Ndio maana ukiwa chumbani kwako unaweza ukabaki hivi hivi na hakuna mtu anayekusumbua. Lakini huwezi ukatoka hivi hivi unaenda Kariakoo. No, lazima uvae. Au na uwezo ukaja na uhuru hapo unasema kwamba wewe ulichokipenda ndio kanisa ulichokipenda. Hapana, kuna nguo yako inaweza ikawa sababisho la sisi kutoka katika uwepo wa Mungu. Nyumba ya Mungu sio disco, sio kasino. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya watu walioelimika, wenye nidhamu, wenye kujua kuvaa, wenye kujua kumwabudu Mungu, wenye maneno machache, wenye uadilifu, wenye ukweli. Mungu, watu, ngoja niwaambie, ngoja mimi niwaambie, ngoja niwaambie, ngoja niwaambie. Watu wa Mungu, watu wa Mungu. Yesu yule mnayemjua sio yule mnayemjua. Yesu yuko vile vile, habadiliki. Na msimamo wake ni ule ule, utakatifu, haki, uadilifu, heshima. Nguo zinamtambulisha mtu yukoje. Na Biblia inasema mwanamke mmoja aliyevaa nguo za kikahaba. Kwa nini amesema amevaa nguo? Kwa sababu amevaa nguo zinazomtamanisha mwanaume kumfuata. Kanisa limepoteza neema na upako na utukufu kwa sababu ya kuishi uhuru wana kanisa hili. Mungu awabariki tena, awapanue, awapeleke huku, awapanue, hata siku moja waamini waambie na huu uwanja ni wa kwenu. Lakini watu wa Mungu, hichi kiwe kituo cha watu kwenda mbinguni. Kaenda kanisa moja siku moja Dar es Salaam moja. Nilipofika ile kanisa nilisema ile kanisa litaendelea na hivi nimevyoongeaga nimekufa. Nisema nimefika pale kiongozi wa praise team amevaa suruali imeingia huko kwenye makilio nyepesi pesi, yuko mbele. Hey, hey, my God is good. Na wengine wako huku. Mimi nawaambia hizi sio bar, hizi ni nyumba za Mungu. Nyumba sio bar, sio bar. Hatujaja kuamshana ngono kanisani. Tumekuja kushusha uwepo wa Mungu. Yesu akamwambia yule mwana, umekuwa mzima, furaha yako mimi haitanisaidia na kurukaruka kwako. Neno ni hili na kuachia, usitende dhambi tena, maana dhambi ndio chanzo cha, lakini haitozi. Lakini pia dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa. Namba 3, unapoanza kuitenda dhambi unaanza kama unaibembeleza, ukiendelea inakukaba. Mwanamke mzinifu ni kama choo cha kulipia. Yoyote mwenye haja ya kukitumia atatoa fedha, atakitumia, na baada ya kukitumia atakiacha ikiwa na harufu mbaya na kimechafuka. Wewe sio choo, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Nawaonea huruma mabinti, na waombea kwa machozi, kwa sababu kuna wakati wanadhani huenda mapaja yao yakavuta wenye hekima, yatavuta wajinga wenzao. Kuna kutamaniwa na kuna kupendwa. Unaweza ukatamaniwa lakini usipendwe. Anayependwa hata akivaa sketi fagia barabara, utamuona amekaa mbele ya gari anaendesha na mume wake yuko pembeni. Alipendwa, hakutamaniwa.
Usiishi kwa kutamanisha watu, ishi kama mtu mwenye hekima unayetafuta mwenye hekima mwenzako wa kukaa naye. Dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa. Uongo unapoanza unaanza kidogo, baadaye unakukaba. Sigara unapoanza unaanza moja, baadaye unakuwa ni pakiti 5 kwa siku. Dhambi inafanya mtu kuwa mtumwa, imeinamisha wengi, lazima waamke. Lakini pia dhambi namba 4 inadhalilisha, inaaibisha. Mithali, andika Mithali 6:32-33. Nasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo linaloangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, fedheha yake haitafutika. Dhambi inadhalilisha. Mithali 6:32-33. Dhambi inadhalilisha, inaaibisha, inaaibisha. Mwenye hekima. Na wewe utakayeangalia hii, hakuna kitu kibaya kama kukutana na mtu ambaye humjui amezaliwa tarehe ngapi, kwao ni wapi, ukoo wao ni upi, alafu unafika wakati mnasema mmependana, mnaanza kuongozana wajinga wawili, mnaenda kwenye disco, kwenye guest, unaanza unavua lichati unatundika baba, unavua liblouse unatundika wewe mwanamke, unabaki hivi hivi kwa mtu. Umelaaniwa mpaka na watumbo uliowabeba wamelaaniwa. Mtu wa Mungu. Na hakuna dhambi inayoingiza laana kwenye maisha ya watu kama dhambi ya tendo la ndoa, zinaa nje ya ndoa, zinaa, kwa sababu huwa ni tendo la kubadilishana damu. Damu yako inaenda kwake, ya kwake inakuja kwako. Paulo anasema aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba. Mmeungana na makoo mengine yaliyo ya hatari na yasiyofaa, mmejilani na kujiletea dhambi katika wale utakaowazaa wewe. Oh, wazee wa zamani walikuwa wakitaka kuoa wanasema unaenda kuolea wapi? Ukisema ukoo fulani wanakuambia acha ule ukoo ni mbaya. Walikuwa na akili hata kwa akili za kawaida ya kwamba tendo la kuoana tu na wale tumechukua damu yao. Mbona wewe unazini ovyo ovyo? Umezini na watu 100 usiowajua, watu 80 usiowajua, umejaribia maisha na kesho yako ni mbaya. Dhambi inadhalilisha, inaaibisha. Wengine wamekufa vifo vya aibu mpaka wanajisaidia kwenye vitanda vyao, kwa sababu mheshimu Mungu atakuheshimu, ukimdharau hata kudharau. Namba ya mwisho, dhambi haikuumizi peke yako, dhambi inaumiza wengi. Dhambi haikuumizi peke yako. Kwa leo dhambi inaumiza wengi na tena inapofusha. Biblia inaongea kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Samsoni, mnadhiri wa Mungu. Ashmaka. Samsoni mnadhiri wa Mungu, aliyempenda Mungu, aliyepakwa mafuta awatetee wana wa Israeli na mkono wa adui zao. Samsoni akamwoa mtu mmoja anaitwa Delila. Delila anapeleza siri ya dhambi, siri ya nguvu zake. Samsoni akafungua moyo wake, akamwambia siri ya nguvu zake. Akanyolewa nywele, akatobolewa macho, nguvu zake zikatoka. Dhambi inaondoa upako ndani ya mtu. Dhambi inafanya maadui wa kukamate. Dhambi haikuumizi peke yako, inaumiza wengi. Kijana aliyezaliwa na mwanamke kwa mimba ya miezi 9, tena mwanamke akakatwa tumbo ili atoke. Anapotoka anaamua kuwa mlevi na mvuta bangi, anamuumiza mama, anaumiza dada zake, anaumiza wadogo zake. Samson kwa kule kusema siri anasababisha taifa zima linaingia hatiani kwenye matatizo na Wafilisti, lakini aliinuliwa ili awatetee Wafilisti. Baba leo anapoacha ndoa, anatoka nje ya ndoa, baadaye kahaba nyumba ndogo inamchukua inaenda naye, anamuumiza mke wake, anaumiza wakwe zake. Leo gazeti linapoandika mwanaume wa sekondari afumaniwa, akaonekana amepigwa picha, amesimamiwa na mwanafunzi, amepigwa picha tumbo wazi yule mwalimu, lile gazeti mama mkwe akikutana nalo anaumia, baba mzazi anaumia, mke anaumia, watoto wanaumia. Dhambi yako moja haikuumizi peke yako, inaumiza wengi. Kosa lako moja linaumiza wengi. Heshima hii leo Mungu alionipa, Kesho gazeti linaandika mchungaji Abudi amefumaniwa, Cheupe anapata tabu, watoto wanachanganyikiwa, kanisa la Blokuti wanalia, rafiki zangu wanachanganyikiwa sehemu mbalimbali, dunia inakaa kimya sababu ya mwenye dhambi mmoja. Yesu akufanye usiwe sababisho la kutesa watu, uwe sababisho la kuleta furaha kwa mama yako na baba yako, furaha kwenye taifa, furaha kwenye kanisa, furaha ofisini kwako. Usiwe mtesaji. Kila mtu anayesali ninamwagiza aache mabaya, amfate Kristo, atembee kwenye njia ya haki na Mungu atambariki. Tusimame.